Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Tayari. Mudathir, hongera sana kupata tuzo hii.
Asante sana.
Unajisikiaje kupata tuzo hii ya mchezaji bora wa mwezi kwa ligi kuu ya Vodacom?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wachezaji wenzangu na makocha wangu na timu yangu kwa ujumla. Na pia najisikia furaha kupata tuzo hii.
Asante. Unadhani nini kimebadilika kutoka tokea ulipotoka Azam kuja Singida United? Unadhani nini kama kocha Hans van Pluijm amekibadilisha kwako ambacho umeona ni tofauti na ulivyokuwa Azam?
Kocha Hans katokea kuniamini tu na ndio maana mabadiliko yote yakapatikana. Sababu mpira mtu akikuamini unaweza ukafanya kile ulichokuwa nacho. Naamini wachezaji mpira wana vitu vingi sana vya kuonyesha ili kujitolea katika timu yake. Lakini kama ukikosa nafasi huwezi kuonyesha ulichokuwa nacho.
Unajisikiaje kuwepo katika kikosi bora katika Kombe la Mapinduzi?
Najisikia faraja kubwa.
Nini labda unadhani kimechangia nyinyi kuwepo katika wachezaji wengi wa Singida United tumeona wametoka katika Kombe la Mapinduzi, wametoka katika kikosi cha Singida United. Nini unadhani kimechangia?
Kujituma.
Before tunaona ulihusishwa na kusajiliwa na klabu ya Yanga. Je, ni kweli ulikufuata?
Sio kweli. Sio kweli.
Mudathir, swala la wewe kwenda Singida United kwa mkopo unaichukuliaje swala la mtu kuchukuliwa kwa mkopo? Kwa wewe jinsi umechukuliwa kwa mkopo na umeendelea kufanya vizuri.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeenda sehemu kwamba mwalimu yeye ndo alikuwa ananitaka mimi mwanzo.
Na unadhani ni kiungo gani bora zaidi katika ligi kuu ya Vodacom kwako wewe?
Viungo wako wingi, wako wingi tu viungo bora. Wako wingi.
Kwako wewe ukiambiwa uchague, labda unamwona nani ambaye ni anafanya vizuri?
Wote wanafanya vizuri.
Katika listi ya wachezaji wako watatu bora Tanzania, unaweza ukanitajia?
Erasto Nyoni, Aggrey Morris na Yakubu.
Okay. Na unahisi kwa nini wachezaji wa Kizanzibari hawafanyi vizuri sana katika michezo Tanzania bara pamoja na kwenda nje ya nchi?
Swala gumu hilo.
Kwako wewe unafikiria nini kinasababisha labda, au ni challenge zipi ambazo unakutana nazo zinasababisha wasiweze kufanya vizuri katika soka nje ya Tanzania na Tanzania?
Kukata tamaa. Unajua ligi ya Dar es Salaam tofauti na ligi ya Zanzibar. Huku kuna upinzani mkubwa sana kushinda.